Sorry? Oh, uko busy kidogo. Sasa, okay, just settle down alafu unipigie. Yeah, it's very urgent. Man, unaweza kuwa sawa kifedha na bado kwa bed uko fiti, but hautawahi waridhisha. These ladies are just, I don't know.
Oh, watu wasi notice, tusikae ati tunawarecord, hata nikae ni kama nafanya presentation. Kama unachojua usipokijua, bana, Kiswahili ni ngumu. Uliscore ngapi Kiswahili? Kiswahili ni ngumu. Unachokijua usichokijua ilhaula. Sasa ni si mtu support tu tafadhali, sina ubaya, aje mkubwa. Pole kwa kuwasumbua, kuna hata something I was recording here. Usalama, sijui kama mmeona hii sura.
Sama inakaa familiar but kwa umbali.
Mami, hujaona hii sura shukrani? Kio Kenya hawapendi kusupport mimi.
Niliona.
Mimi sisi ni content creators. Ni hali tu ya kuhustle. Nasema maybe tunaweza hii ndo kazi yetu. Mimi naitwa Big Man Steve, but mtandao ni sijui kama umesikia kitu inaitwa Comrades Flavour.
It sound kind of
Ai, kwani mmesikia kina nani jamani, kama hujatusikia?
it sounds kind of familiar. Okay, si sana but ina sound kwa umbali.
Ndio hii kazi yetu, sidhani sisi ni wakora. Sasa shika tu, bora uiplay iko tu sawa. Comrades Flavour. Unaona tunang'ang'ana hapo at 480K subscriber. Bado tunataka tufike 1 million.
Yeah.
Actually hata agenda yangu kubwa kuwasimamisha nilikuwa niwaambie kuna competition tuko nayo in South Africa ya young content creators across Africa.
Ah.
Na naenda kurepresent Kenya. It will be on December.
Ah, hiyo ni kazi nzuri.
Na ni kitu mbaya sana nikienda kurepresent hata watu hawanijui.
Mm.
So lazima pia nijimarket na siwezi kaa kwa nyumba ni assume watu wananijua kasi sijatembea. Ndio nikasema acha nitembee kwa ground, nijiintroduce, wale watanisupport nitashukuru, nitawakumbuka na pia wanikumbuke. So mimi nawaomba tu YouTube. Najua mnaweza sahau, unajua mambo ya watu wawili inakwanga mingi sana. Unaweza enda hivi oni yo madam, sitaki kuassume.
Eh, yeah, yeah.
Unajua lazima niulize. So unaweza enda hivi madam akuconfuse na Kiswahili kizungu mingi usahau kusubscribe.
Ama tufike kwa nyumba nipikie chakula mzuri ipotee.
Usahau mambo yangu.
Eh,
Naomba tu saa hizi tu tafadhali tu mnibonyeze subscription. Tafadhali mami. Unaona vile yule kuvibe watu kwa barabara ni ngumu, lakini lazima tung'ang'ane tu. Hii kazi yetu si rahisi. Unaweza enda
Subscribe yako.
Mm.
Ama si niko subscribe.
kusubscribe. Nyinyi wote unajua pia kuna siku unaweza kosana madamu akatae usiangalie kwa simu yake.
Eh.
Na vile nimetembea kwa hizi mabarabara bado mnijui jameni.
Eh, unajua sasa
Ama mni sponsor billboard niweke tu ka billboard hivi nijulikane jameni.
tutafuta hata kama ni kale kadogo. At least kunini kuweka watu wajulikane.
Unasonga tu nashangaa.
Yeah, it's a good idea.
Ile tu Comrades Flavour, the only flavor in the city. Na actually Mungu ndiye amewatuma leo.
Come.
Juu every Friday, sijui kama mko interested but hiyo nitawaambia.
Mm?
Every Friday lazima watu waangukie mbuzi kwa hii channel. Ndio maana tunaitwa Flavor. Hatuwezi itwa Flavor na tuwapatie pilipili.
Eh, yeah, then
Mambo mzee alikutolea mbuzi siku gani ya mwisho choma? Sema tu kweli, najua saa zingine saa zile mtu ana kampeni mingi anakwanga mzuri, ukishaingia kwa boma uko na katoi mtoto
nasi nichomee. Eh?
Eh, niko na mtoto.
wake, si wa jirani.
Eh, wake, mtoto wake.
Pia siku hizi wanaume wanapangwa sana, lazima nikuwe sure.
Hapana. Ah, lazima hata mimi lazima nikuwe sure.
Lazima ukuwe sure. Alikutolea nyama choma tena hata kabla hujazaa ama after umezaa bado anatoka.
Hata kabla sijazaa.
Wanasemanga amekutolea juzi juzi. When last ulikula nyama choma yake siku ya mwisho when?
Sawa tu.
Sema tu hata kama ni 1999
Sai siwezi kumbuka, siwezi kumbuka but
mripoti.
Ai, si juzi tu tulikuwa tumeenda out hapa hivi nini Kiserian.
alinitolea. Mm.
Asi juzi, acha uongo.
Ai.
Haya, alikutolea Januari, si ndio? Hii kitu madamu hawezi kumbuka ni Januari huko.
Sina- Sitaki anichomee. Sitaki anichomee.
Sasa shukuru Mungu umekutana na mimi.
Alishanitolea.
Juu mimi ndio prefect ya wanaume, lazima ni tune wanaume. Wanaume wengi saa zile wanakatia msichana wanawapeleka out out. Ukishazaa hivi vru, Amekusahau. Si ni ukweli? Ni kama wanasiasa. Saa zile ukikampaign unapatiana pesa, ukishapata kiti hata simu iingii.
Eh.
Hii month kwanza, last month, ni hii month na inaisha kesho, si ndio?
Eh.
Si leo ni 30th, kesho ni 31st. Shukuru Mungu sana tumekutana. Na challenge every month, hii month lazima upeleke bibi out kabla iishe. So uko tu na leo na kesho, lazima inaitwa girlfriend's month.
Mm.
You pick one day, you take your wife out. Najua hii month hujaona out, tafadhali hii month mpeleke out. Uko na leo na kesho. Na juu tumekutana, acha nikusaidie kidogo.
Eh.
Juu tumekutana ndio maana ushukuru. Hii ndio channel watu kula mbuzi every weekend, na labda Mungu amesema ni nyinyi naenda na hii mbuzi. Sijui kama mtamaliza, naweza maliza mbuzi,
Eh, mbuzi ni mahali pako na mwanaume. Mbuzi kama
si labda peke yako hatutakioze,
yako ni tunaweza manage.
lakini si mko na mabeshti
Mm.
Hatuwezi kosa.
wenye nataka hata muambie kwa kamera wa subscribe.
Eh.
Mm.
Mko sawa niwaletee hiyo ofa ama mko na haraka sana?
And maybe
5 minutes iko sawa, tafadhali msiache mbuzi hivyo.
Ni sawa.
Juu mimi sitaki kurudi na mbuzi nyumbani.
Mm.
Mbuzi ni yenu, na ni ile mbuzi inaitwa senge, sijui inaitwa senge ama unajua hii mbuzi kubwa,
the taste kama itakuwa
Mm.
nini brief kidogo juu at least tukuwa tumemanage bado kufanya.
very brief. Kwanza acha tusimame hapa basi, hii gari si tunini, lazima mamia akule mbuzi leo surely.
Eh.
Ah, sikuweke njaa sana, si ndio?
Acha tu
Meka how many years sasa?
5 years. Yeah.
Acha tusimame. Eh, yenyewe mmeng'ang'ana. Acha tu mimi ni Mluya, so salamu zinakuanga mingi.
Hmm?
5 years, five si mchezo.
Yeah.
Nikuulize tu tafadhali tu juu five si mchezo.
Yeah.
Ni advice ya watu. What is the secret? Because kukaa kwa ndoa si mchezo.
That's it.
Hiyo najua ni kazi ngumu.
We, si, okay, si mteremko pia. Yeah. Kwa ndoa ni it's all about kuvumiliana, kuelewana, kupenda mtu wako venye yako. Saa zile amekukosea si lazima ushinde ukimchapa. Hapana. Jaribu tu kumleta karibu, uongee na yeye kama mtu mzima. Unajua huyo si mtoto ni mtu wa kwao, mtu mzima. So jaribu tu kuongea na yeye. Na mkikaa sikizana, yani like mnajaribu tu mna blend tu.
Wow.
Mkisha blend everything else ina flow.
Hajai kukufukuza mami?
Mm. Hajai nifukuza, hajai.
Ni mtu mzuri.
Ni mtu mzuri sana sana.
Wewe ndio unakaa mbaya basi.
Ah, hapana, mi naweza kuwa mbaya aje?
Si bad girl.
Eh,
Mi siwezi kuwa.
Si bad girl. Unaona bado ametunzwa.
mbona watu wengi, mbona wanasemanga watu ati tatu, si tatu inaitwa
Eh.
Dai.
dai ni red flag. Hivyo ndio kina Kibe wanasema.
Si sasa hiyo ni yao. Unajua sasa si yao wako hapa. Mi niko na yeye.
Wewe ndio uko kwa ground.
Mi ndio niko kwa ground. Na so long as ananiheshimu. Everything, kila kitu ni
Ama nyinyi ni wale wanaume mnaambianga mademu wakate nywele ndio usigaramike sana.
hapana. Hata hii ni gharama pia hata hiyo ni gharama.
Ni alikwambia ukate ama ni wewe
Hapana,
Ni
uliamua?
mi ndo niliamua kukata.
alijitakia.
Si yeye ndo aliniambia.
Si ati alisema ukate ati,
Na yeye hakuniambia nikate. Ni mi ndo niliamua mimi mwenyewe.
lakini hata kuweka dai pia ni gharama.
Ni gharama,
Mm.
Una change after how long?
si ati ni
After one week.
Kwani hiyo si unaumia.
Yeah, after one week mimi.
Hiyo unanini kuumia bro.
sasa na ni mtu wangu, si inabidi tu.
Wanasemanga ukiwa na mrembo ni hasara, kumaintain ni ngumu.
Ah, si hasara, unajikakamua.
Unajua niko uko na Range Rover.
Ni unajikakamua bro. Jula, sasa ndio unajua ile kitu unataka kuona hapo nje, badala uende nje, si uilete kwa nyumba.
Hebu mimi niko. Acha nipige hesabu kama Mkikuyu. So dai inakwanga how much?
Yeah.
Yenye ukiipaka ni how much?
Ukipiga hiyo hesabu utapotea. Ukipiga hiyo hesabu utapotea.
Dai inakuanga ni thao.
Sasa tutumie hii thao every week. Yaani 4000 yenyewe ushapeleka kwa dai.
Amana.
Hiyo hatujaanza kuspend 4000 ishaenda tu.
Ah, hujasema ya mafuta.
Hizo ni simiti ngapi?
Ah, ukianza kwa nini eh? Ukianza
So ukicheza hivi for 10 years ungeshajenga mansion.
tuna hapo hapo
Hapana.
Hiyo unajua si ule, yani ni unajua kichwa ni kama 2% ya mwili yake.
usihesabu hivyo. Mm.
Bado kuna vitu zingine. Yenyewe msichana mrembo ni gharama, acha ikae tu.
Hujahesabu mafuta. Uko na mafuta, lazima unaona kucha lazima atengenezwe, akae smart.
Yenyewe hapa watu
Lazima tu gari. Ndio nikae smart.
Si utoe
wananiulizanga siri ya ndoa, siri ya ndoa ni pesa guys. Msiambiwe kitu ingine. Hizo zingine ni story tu za jaba.
si utoe mtu kwao ukuja kwake kwako ati apararia hapo.
Mweke mzuri, hata akienda kwao unaringa.
Acheni tu nikuwe single vile niko single.
Hapana.
Kama hii ndio gharama ya ndoa ikae.
Sasa utakaa bila mtu. Ah, na hapo nje bado utagharamika.
Lakini nitatafuta tu sura mbaya mwenye hana gharama mingi.
Hapana. Ukianga na hiyo sura ambayo utatafuta lazima utagharamika ndio irudi yenye unataka.
Acha tu. Sura mbaya itakangi budget heavy sana. Sura mbaya anapaka Remi. Paka Remi. Maisha inaende tena, lakini hawa unajua wanasemanga kukuwa na bibi mrembo, hivyo ndo si usema huko. Kukuwa na bibi mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule. Si mkulima peke yake anailima.
Ikuliwe na kila mtu.
Kuzuyu sijui kama umeona jeep fulani imepita hapa. Gari fulani kali.
Ah, kunayo tumepitana nayo.
Eh, tumeiona.
Mmeiona?
Eh,
Mm.
Ni gari kali sana.
tumeiona.
Unadhani yule jamaa apate tu bibi yako kama huko?
Mm.
Na hiyo sasa hapo si ni venye anajibeba yeye.
Eh, nakataa. Nakataa.
Hivyo ndio huwa
Eh?
Siwezi kubali.
wanatudanganya.
Eh, hapana.
Hivyo ndio msichana mwingine pia alikuwa anamdanganya ngapi?
Ah, ah.
Ah, mimi hatuwezi kubali.
Mm.
Kitu ya muhimu ni kuheshimiana
Siwezi.
Ah, heshima iko lakini pesa ina confuse heshima.
kwa nyumba. Unaona si kila kitu ina rotate around pesa. Ah,
Uko sure huyu atakataa mtu wa Range Rover?
si okay, mi naweza muongelelea lakini si sana, but najua anaweza.
Lakini nimependa hapo si sana. Huwezi muongelelea sana.
Not 100% but 99% naweza ongelelea.
Nadhani ungekuwa na ungekuwa na hiyo vile wewe unadhani.
Sijampenda juu ya pesa.
Ah, wewe hujui kwa nini amekupenda. Wewe
Nikianzana naye hakunipenda juu ya pesa.
unajua.
Mi najua kwa hiyo time tukianzana naye
Unajua hiyo mchuano uko peke yako, labda ni wewe alikuwa peke yake. Kikata.
Alikuwa peke yake. Hakuwa na mtu, alikuwa peke yake.
Sasa mnatudanganya.
ati
Ah, si ukweli, alikuwa peke yake.
Mimi hata naulizanga mwanaume, na hiyo ni tu mwanaume jasiri.
mm.
Unaweza kuwa na ile confidence ya kuangalia simu ya bibi yako.
Yeah,
Unajua ukienda lazima ukuwe na handkerchief.
haina shida.
Ushaionanga?
Ni hushika once in a while but sio ile sana.
Utafuta nini wewe yenye hujaipata?
Saa zile yenye nataka kupiga simu na labda simu yangu haina credit nachukua yake.
Ushaangalia ya mwanaume, wanasema simu ya mwanaume ni pilipili. Iangalie tu kwa umbali.
Kitunguu.
Eh, naangalianga.
Unaangalia?
Eh,
Naangalia pale anatuma pesa zingine simu. Najua lazima waangaliange.
naangalianga.
M-Pesa sana sana.
Lazima.
Hiyo si simu yako imejaza inbox, watu wanakukatia sana.
Mm, wako lakini
Sema tu. Ni wengi sana. Na nimeona simu ya msichana mwingine hadi anasema ako single na saizi ni mama na kuna umelipa dawari kwanza.
Yeah, nishapeleka mahari.
Ungekutana na mimi kwanza ungeharibu.
Yeah. Ni hata si kwetu si nini, kwetu tunasemanga, kwetu inasemangwa usikae na mwana na mtoto wa wenyewe na deni.
Ndio maana hii channel iko. Para ulikosa, ulikosea. Ah. Mm.
Ukimleta kwako, jua venye utaanza kumlipia mahari.
Sasa sikatai hiyo. Lakini kabla upeleke, unajua saa zingine pitianga, unani channel. Pitianga ujue unapeleka ng'ombe na upatiwe ng'ombe kubwa mu. Kuna watu wamepeleka ng'ombe wakapata ng'ombe ingine. Semi wewe ni ng'ombe, lakini kuna watu no, kuna watu unaweza peleka mahari, upeleke ng'ombe upatiwe ng'ombe mzima, ng'ombe fulani tu ukidhani uko na bibi na ng'ombe na ingine.
Yaani ubadilishane ng'ombe na ingine.
Hata afadhali ng'ombe miguu minne kuliko sasa ng'ombe miguu miwili. Tusimame sasa, na siri na kwangu hivi mkubwa. Kwanza unapitia huku, tunakuchambulia simu ya wife hadi unasema perfect.
Mm.
Sasa naweza peleka ng'ombe. Unaweza kubali simu yako iangaliwe kwanza.
siangalia.
Uko sawa?
Na
Hauna mpango wa kando? Acha kwanza niangalie ya mwanaume.
mimi sina.
Ndio sasa nikuwe sure mwanaume ni mzuri ndio nimchambulie ya bibi.
Mm.
Uko na mpango wa kando?
Ah, kwa saa hizi sina.
Unasema oh, but in future unapanga kuwa nayo.
Ah, hapana.
Umesikia akisema kwa saizi hana.
Ah, si okay, like unajua si tunaongeleanga ile saa hiyo
Oh, jua tujui kesho.
ya kesho hujui, lakini bado si ati niko na plans, si niko comfortable penye niko.
Mami chunga sana. Huyu anakaa anatafuta.
Ah, sina na hapana.
Hata kwa hiyo simu haina. Hebu tuangalie, acha nikuangalilie hiyo simu leo mami. Acha nikusave. Unajua mimi najuanga vile wanaume cheat.
Mm.
Ukiona amesave mtu mama, chunga sana. Huyo si mama. Umeangalia mama amesave.
Ati
Kama ni mama yake. Hivyo ndio wana save mpango wa kanda hadi unampatia simu ati babe, mama ana call.
lakini si pam
Acha nikuangalilie leo.
sasa kufungulia.
Ah, usijali. Mami wewe nishikie hii sasa.
Tuangalie mama na dad ni kina nani kwanza. Ndio nataka kuanza na. Ah, hii ni mic yangu hii ukiweka chini.
Oh.
Unajua namba ya your mother in law?
Mm.
Hujashika.
Sijashika.
Hebu confirm kwa simu yako tu confirm na angalia kwa simu yako ni kuangalilie mama. Acha niweke tu flight mode saizi tu tafadhali mkubwa.
Yeah, sawa.
Ndio wasikusumbue, labda ni mpango kando nataka kukuchomea saizi.
Acha
Nasikianga shetani ukujanga ile time you least expect.
badala ya kuweka flight mode, acha ni tumkate tu.
Oh, sawa. Ya mama hapa acha hebu niangalie mama. Hiyo ndio niko interested kwanza sana. Hiyo ndio nime notice. Mama. Haya. Ni 0723. Ni hivyo.
Mm. Sasa
Ah, yani nionyeshe vile umemsave acha ni. Umemsave aje huko?
huku nimemsave mama.
Mama.
Mm.
Ni kuangalia ni kucompare hizi notes. Hapo umetika, hapo umetika. Ni sawa. Hapo mama ni mama yako genuine hajachita hapo. Sasa acha niweke mambo zangu kwanza. Ndio wanaume wengi ni wakora. Na lazima tusaidiane kwa ndoa, usiku unabeba mama ufala. Si ni ukweli mami?
Mm.
Watu wanatafuta mabibi warembo wenye ukichezea bibi mrembo tunamtafutia mzee mwingine, si ndio?
Mm.
Sasa ningoje. Kuna mtu anatumia ngizi apart from wewe?
Ah, hiyo simu yangu sipeana. Ni madam tu ndio hutumia.
Oh. Nauliza hivyo juu watu wengine ukishawashika wanaanza kusema unajua shosho yangu aliniomba simu na shosho hawezi text namba.
Ah, hapana. Na yangu ni yangu tu. Ni watu wanatumianga.
Sawa. Sasa tunaanza na BNB. Ukiona mtu ni mkubwa, tunaangalia BNB hapo ndio anaweza cheat. Hakuna siku amelala nje.
Hakuna. Hakuna.
Naona hajabook BNB hata lodging naona iko bado. Acha sasa tutafute zingine. Tutafuta CD ama protection. CD hakuna.
Angalia tu.
Sasa tunaweza sema tumiagi CD kwanza.
Mm. Mm.
Protection hakuna.
Yeah, hizi ni cheat, hizi ni cheat.
Uko sure?
Mm, hizi ni cheat.
Unatetea mwanaume?
Mm, haezi ni cheat.
Hujasikia men can lie.
Haezi.
Yeah.
Haezi ni cheat.
Not all.
Haezi.
You can lie but not all.
Mm.
Unatetea mwanaume publicly yake.
Mm. Sidhani.
Wasichana wangekuona wangekuruka.
Sidhani.
Hata hawezi fanya nini? Acha tuangalie.
Haezi ni cheat, haezi.
Abortion, labda kuna mtu amefanyisha abortion pale. Pregnant, maybe kuna mtu amemake pregnant.
Mm, hapana.
Never. Hapo hata ndio hata huwezi ona kitu.
Hata unasema
Hapo hata ndio huwezi ona.
napenda vile mama anakutetea. I wish you
Ati ako na confidence.
Mm.
Juu at least
men will embarrass you.
Ah, sio kwa huyu wangu.
Men will embarrass. Haya, tutafute ni kama unanijua, ni kuna sanitizing simu.
Mhm.
yeye anashindanga. Mimi nimekwambia ni mimi ama yeye. Hakuna mwingine anashikanga hiyo simu.
Hata honi, maybe kuna msichana alimwambia ako honi.
Angalia.
Na hiyo iko naona ako saved. Did you come inside see you when? Sasa ndo natafuta. Haiko. Hana simu ingine.
Clean.
Mm, hana simu ingine.
Ah, sina.
Ni hiyo tu.
Wanaume pia ni wajanja. Labda kuna katululu ya kucontrol na hii ni ile ya
Ah, I just have one phone. Hii peke yake.
ai, mbona roho yangu ijakubali.
Ati unaweza angalia kila kitu.
Ai, mimi tuangalie yako. Tafadhali. Wewe najua inbox lazima zijae ndugu yangu. Kama ulishaamua kuoa miwa, acha watu wa around wa text miwa.
Wavune penye wako pale.
Wanasema kuna reasons. Gazelle inawekwa, zebra inawekwa kwa zoo na watu wanalipia kuiona, na punda inawekwa nyumbani. Sasa mimi nitafute punda wangu, niendeleeni na zebra zenu. Mami, kwani unazidelete jamani?
Mm-mm, sidelete naweka nini?
Hey.
Ah, sitaka password.
Password. Kama kuna kitu unaficha mzee, tujue tu kuna.
Hakuna. Mm, hakuna.
Nasema tu kweli. Nisaidie, sitaki kuwe hivi kwako. Nikishaeka hivyo natulia hata mimi. Nauliza kuna mtu anatumianga simu yako?
Hakuna. Kila mtu, kila kitu ni yangu.
Kila kitu ni yako. Asante sana.
Mm.
Penda watu waongwana hivyo, si yule anaanza kusema unajua nani aliomba nini.
Mm.
So tuende kwa messages direct. Nilijua tu inbox yake hizi 98 deleted messages. Sasa tuanze na horny. Ni juu uliambia wangapi uko horny? Zero, hakuna. Did you come inside the car?
Mm.
No results. Naona huko bado unafuu, una breathe, unafurahia so far. Hii michuano inapanga uchungu sana. Ah, ni word gani nitafuta tena kwako? Protection. Hakuna.
Babe.
CDs, condom. Hizi lazima utafutange tu. Shaitumia the word condom kwa messages? Sema ukweli, iko.
Ai,
Mkuu inaona ina highlight. First of all, you didn't even use condoms.
Eh,
Hiyo ni madharau sana. It's over between us. A person by the name Brandon. Brandon, ulimtext. Mbona una ignore calls zangu surely? If nilikosa just tell me. Jamaa akasema I hate cheat ladies. You think I was drunk yet I saw my friend fucking you in front of me kwa kiti.
eh, yeah.
ai, sijui
That's so embarrassing. Ama juu I told you he comes from South Africa.
Wait.
Fuck you.
hiyo message gani sijui.
Ebu wait.
Ati I'm sorry. Bibi yake hadi anasimpa I'm sorry. To feel sorry for yourself, I have no time.
Wait,
First of all, you didn't even use condom. Hiyo ni madharau sana.
wait, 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 wait.
Hiyo message.
It's over between us. Ni ya
Ai, hiyo si hapana, hiyo message sijasikia.
No, wait. No, wait.
Hiyo message
Ebu wait, ebu wait. Ngoja.
hiyo ni kama pengine
date 4th October. Si ni 4th October?
Father, yeah.
hiyo message ai
Mbona una calls zangu
Ni ya nani?
Branton mgani?
surely? If nilikosea, just tell me.
Acha la WhatsApp.
Really?
Hapana.
Really?
Hadi una simu.
Hey, ati I hate cheap ladies.
Branton.
You think I was drunk.
Oh,
Wait, who is Brandon?
Branton mgani?
Brandon, who is Brandon? Because I naona hizi messages hapa.
Branton mgani seriously? Branton mgani?
Hey bro, hizi umetoa wapi?
Hadi si delete. Ndio maana unaona hiyo green nini inakuja.
Hakuna message nimedelete, hakuna hata message gani seriously?
Mm.
Sasa kama hiyo si simu ni ya
Follow
Ai, hapana.
nani? Ama mkuu unaona ni ya nani?
Okay, like unatumianga hizi si ni wewe tu unakuanga na simu yako?
Ah, mi hata sijui Branton ni nani.
Then hizi nini gani tena naona hapa?
Sijui hiyo message hata kwanza sijui.
Ati ish, Jesus. Ati first of all,
Hebu nione kwanza. Mi sijui hata kwanza ni message gani unaongelelewa.
you didn't even use a condom. Hiyo ni madharau sana. Okay. Sasa huyo ni nani mnaongelelea hapa?
Mi sijui kwanza ni message gani kwanza ni message gani?
In the first place, who is Brandon? Easy.
Branton.
In the first place, who is Brandon?
Mi sijui Branton by the way, sijui Branton.
So nataka kusema imefikaje kwa simu yako?
Ah, mi simjui, sijui Branton.
Okay, na okay, sawa. Let's assume haumjui. And how comes ziko kwa simu yako?
Mi I don't know, sijui.
The only person I know anatumianga hii simu ni wewe.
Ah, si ni mimi.
Sijaisikia mahali umesema ati umepeana simu ama nani alikuwa
Lakini mi sijui Branton. Hiyo message hata sijui, hata mi hata sijaiona kwa phone, sijui penye imefika aje kwa hiyo phone.
na mpaka unamwambia I'm sorry.
Una admit
Hai, hapana.
You are sorry.
meaning you did it. Umemcheat na Brandon na bado mtu mwingine from South Africa.
So hapo ni sa eh,
Lakini mi sijui Branton kwanza hata ni Branton, sijui Branton mwenyewe unaongelelea ni nani.
no, hebu angalia hizi messages niambie, okay, unakana na vitu ziko hapa kwa simu yako.
No, mi sijui hizi message, sijui.
Kwanza ziko kwa nini? Ulikuwa umedelete za nini? So which means huko unataka mimi nione. Every time naangalia simu yako naona tu like uko clean.
Message, kwanza hata message gani nimedelete ya? Sija delete kitu yoyote. Mi I don't know this Branton.
These are deleted messages ulikuwa usha delete. Bro, umefanyaje hizi vitu zikakam? What happened here?
Kuna tu some things tu nimeweka hapo ndio nione nazo zenye amedelete.
You see, let me tell you, unacheki huyo dem penye amekuwa mzuri hivi.
No,
Mhm.
Man, hebu niambie 5 years tu. Ndio hizi ni nini?
I don't know Branton. Sijui hata Branton unaongelelea Branton gani.
Sasa
Saa zingine wewe ndo unashikanga hii simu.
naongelelea nani na iko kwa simu yako actually, hata si ati ni number, it's saved.
Mi si
Brandon.
no, mi sijui.
No, hizi ni vitu zimeseviwa kwa bro, si hizi vitu zimeseviwa kwa simu yake.
Yeah.
Na alafu hapa hivi anakana. Ni mangapi yenye najua yenye sijui yenye unakana, unaniambianga iko tu sawa.
No, mi Branton sijui. Nimekuja but Branton sijui Branton.
Ah, bro, hey.
Kwanza hata mambo anasema sijui Ati tumedinyana kwa kiti. Aje, aje, tumeanzaje aje?
Bila condom. Iwe unasahau bila condom. Okay, like ulifikiria tu amebleki na si ndio hiyo, si hata wewe uniambia ni aje ama mlikuwa mmeweka video ati tutaona.
But bila kwanza amenidinya aje? Mi si hapana, mi sijawahi lala na Branton. Sijawahi.
Bro, mnasemanga wanaume tunakufanga haraka. These are the kind of things yenye unaona inamaliza watu hapa nje.
Ai, hapana.
Imagine huyu dem tumekaa naye 5 years. Hmm? 5 years. Nimepeleka mpaka mahari kwao. Ni Mkamba, you know. Unajuanga mahari kwao si ati ni kitu rahisi. Sasa alafu urudi upate, si hata mtu anaweza kufa na nini na depression. Sasa hii mtu anaanzia wapi?
Alafu worst of all, badala uombe apology unadanganya.
Si mi sijui about,
Anakana kitu inaonekana, unakana kitu inaonekana kwa simu. Aje?
nimekwambia sijui Branton na tunaongelelea Branton.
Ah,
Sijui Branton.
we,
Hata hii message venye fika hapa mi sijui.
sasa huyu kai. Yaani mtu umemweka mzuri mpaka ukasema hapana, huyu mtu hafai kuwa anateseka huku nje. Huyu hakuna kazi anafanya. Nimesacrifice, nimemnunulia mpaka shamba. Alafu urudi upate vitu kama hizi.
Mi Branton hata tunaongelelea Branton mwenye hata hii message yenye umeona hapa about ati nimelala na yeye.
Honestly, nini, okay, like let me just ask you. Ngoja, ngoja, no wait, wait, no wait, wait, chill, chill, chill.
Sijalala na ati bila CD. Aje.
Ni nini unakosa?
Hakuna.
Ni nini unakosa? Uko na nyumba?
Hakuna. Niko na.
Ni nini unakosa ndio uende kwa wanaume wengine? Ama hizi ndio zile vitu unaniambianga girls party? Is this the girls party unaniambianga? Hapa hivi anakuja every day, like every Friday.
Hapana.
Almost tuseme mara tatu kwa mwezi every Friday. Ananiambia hapana, nataka kwenda girls out.
Yeah.
Mimi narudi kwa mfuko nampatia do. At least aende have fun. Hizi ndio hii ndio ile ku have fun, mna have fun huko nje. Yani you are going out, man. Hata sitaki kuprejudge lakini eh,
Nimekwambia about Branton. Sijui huyu, sijui yake seriously.
no, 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 no. No, your phone can tell it all. Now bro, unaweza angalia kama kuna vitu zingine zenye labda just maybe.
No, hakuna kitu ingine kama gani?
Just maybe.
Hakuna.
Just maybe. Mi hata saizi sikuwa sijui
Sasa vitu kama gani?
kama
Hakuna anything hapa.
ati you thought I'm drunk ndio mfuck kwa couch without a condom.
No, yeah. Aje sasa, aje. Mi sijai fuck na Branton kwa coach.
What the hell? Hiyo ni nini sasa? Man, yeah, huyu bro, huyu I think wewe nafaa kurecall vitu zangu wewe. Me I'm going to talk to your dad. I'm going no, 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 no.
Aje
I'm going to talk to your dad. I'm not going to vitu kama hizi siwezi kutolerate. No, I'm calling your dad.
okay, sasa unakola aje dad?
Hapana.
Ona, si tunaweza tuongee kitu.
Hapana. Si tuongee no, no, si umesema hujafanya.
Okay, nimekosa, nimekubali nimekosa. Nimekubali nimekosa, tunaweza tuongea, tunaweza ongea kama tuende tu tukaongea hizi maneno kwa nyumba tumalize.
You don't know Brandon. Tuongee nini? Tuongee nini? Tuongee nini?
Tunaweza ongea tukaenda tukamaliza.
Hapana. No, no, I have to involve you.
Sasa unapigia dad, unampigia umwambie hizi vitu.
Hapana. Sa
Mi na apologize, ndio nimepata makosa, imepatikana kwa simu, naomba msamaha.
eh. Have you done? You see, it's you. Si ni wewe. Sasa ni nini tuna ni nini tuna sawa.
Ndio ni mimi but sijafanya, ndio imepatikana but sijafanya kitu kama hiyo.
If at all there is something we are going to discuss about this, lazima ikuwe na nini.
No. Okay, please, naomba tu. Usipigie dad, usimpigie.
Hapana. Ebu ebu kaa kando kidogo.
Usimpigie. Ona, usiongee naye, usimpigie.
Kaa kando kidogo.
Si wewe umekanya.
Ai, hapana.
Hapana.
Usimuongeleshe tu.
No, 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 no. Hii ni vitu siwezi, hizi vitu siwezi taka kwa ai, hapana.
Muongeleshe.
Ai, hapana, hizi hapana. Hello.
Sasa ona kitu yenye umeleta surely.
Hello dad.
Ona kitu yenye umeleta.
Habari? Nimekupigia tu kukujulia hali. Yeah, sisi tuko sawa hata eh. Uh-huh. Sorry? Oh, uko busy kidogo. Sasa, okay, just settle down alafu nipigie. Yeah, it's very urgent. Okay, sawa, asante. Bro, mtu umtoe kwao. Hmm? Kuje like everything yenye anahitaji unampatia.
Kitu tunaweza sort out. Tunaweza tu tukaenda tukaongea kuliko mambo mingi.
Hapana. Man, unaweza kuwa sawa kifedha na bado kwa bed uko fiti, but hautawahi waridhisha. These ladies are just I don't know. Hey, na venye mnashindanga hapa mkisema ati wanaume ni maumbwa, kumbe we are dogs in other aspects.
Si mimi nimefanya hiyo kitu, si mimi, si mimi.
Hapana, hata sasa wewe sasa utukia.
Hapana, mi najua ndio message imepatikana, nimekubali nimefanya makosa, but hii kitu mimi sijafanya. Hii message yenye unaona yote hapa hii, mimi sijafanya.
Ah, manze guy. Ye unajua hata siamini ni wewe. By then najaribu ku bro, ushaiangalianga messages and the person you are ana discuss vitu zingine unaona tu ziko disgusting. Yo, hapana.
Tunaweza ongea tu hii kitu, tunaweza ongea.
Ah, hii si kitu ya kuongelelewa leo tukiwa wawili.
Tunaweza ongea. Najua nimekosa, naomba tu msamaha, naomba.
Hapana. Si ulikuwa umekataa?
Ndio sasa already ndio hii ndio hii sasa, naomba tu msamaha unisamehe.
Si ulikuwa umekataa? Unaomba msamaha ya nini?
Tukaongee, twende tu kwa nyumba, twende tukaongee hizi maneno ziishe.
Kuna actually hata ilivyo hii imekuja.
Nikuexplainie hii vitu yote venye imekuja, kwa sababu sasa umeenda umefika mpaka umepigia dad.
No, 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 no. No, wait, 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 wait. No, wait.
Sasa dad hiyo inatokea na wapi?
Tuongelelee nini?
Tungeenda tukaongea tukamaliza.
Yes, you have to get involved juu nataka hii hatuwezi nini, mimi siwezi endelea na yeye hivyo.
Aje
Sasa kama huyu ni mmoja mwenye nimejua, ni wangapi wengine wenye sijui?
gani wengine?
That is Brandon.
Hii
Who is the other guy?
which guy?
Huyu mwenye mlilala naye kwa couch ndio muonekane na yeye.
Ai, hapana. Eh, hii hakuna mtu
Alafu hapa wewe unajifanyanga tu venye wewe ni kamtu ka kanisa. Nifanye naye nini? Hmm?
mimi nakwamba hizi vitu tunaweza tu settle kama watu wazima, tumalize hii story.
Tusort ni wewe fanya hivi, fanya hivi. Funguo zangu ziko wapi?
Hapana, ona bro, si unaweza tu si nienda surely
No, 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 no. Ah, ngoja, ngoja, wait. No, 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 no. Na, hata mi namshukuru amefanya poa, amekam.
aje sasa.
Cause mi kama si yeye singejua vitu kama hizi zinaendelea.
Sasa tuache kufanya kwenda mali tulikuwa tunaweza kwenda vitu zenye tunaenda kufanya kwa sababu tu ya vitu kama hizi ati messages.
Everything imewekewa stop hapa.
Mtu anaweza tu nini message na
Yes, imewekewa stop hapa cause there is nowhere, no place, nothing. Hakuna mahali tunaenda na yeye. We are done. Bro, asante sana. By the way, singejua vitu kama hizi zinaendelea behind my back. We, the best thing yenye utafanya, funguo zangu ziko wapi?
Sina, sijakuja na kifungu sijakuja nayo.
No, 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 no. Funguo zangu ziko wapi? Sijauliza kama umekuja nayo.
Sijatembea nazo, haziko kwa nyumba.
Ziko wapi? Ziko kwa nyumba? Ziko wapi? Ziko wapi? Ama nani ako nazo? Niende. Where are my keys? Okay, now do this before your dad calls me. Yeah? Kabla baba yako anipigie. Nataka kila kitu yenye iko kwa nyumba uende uchukue. Unaona nikionana na baba yako, vitu zako zote zilikuwa zimetoka. Na leave alone vitu, na leave alone kutoa nini vitu zangu.
Sasa vitu zangu zimetoka aje? Na nimekwambia about naomba msamaha, nisamee, twende tukaongeze vitu ziishe.
Leave alone kutoa hata vitu zako. Ni funguo zangu kwanza, hizo tu, hizo tu. Funguo zangu zibaki kwa nyumba. I don't know how, sijui penye umeziweka, lakini nataka nizipate kwa meza. Hey bro.
Sorry for that.
Ai, kumbe hizi ndio vitu zenye tunakaa nazo kwa nyumba.
Sasa mi ndo na imagine bibi yangu, mi ndo naniita vitu surely, mi ndo naniita
Hata hata that is the least I can do because nikisema nikakuita malaya saizi utakasirika, of which inakudescribe better. Juu hii ni umalaya ama nini ingine hapo bro, hiyo ni nini?
au
Sikaa si umalaya,
ndio ni message imepatikana, but nakubali makosa yangu, nimekubali, sijakataa, nimekubali, ndio imepatikana.
eh? Kama si umalaya ni nini? Hapana, no.
Tunafaa tukae chini tuongee, tusettle maneno iishe, iishe.
Okay, we are not discussing anything with you bro, thanks me. Okay, like wacha tu mimi nimwachie hapo.
Aje sasa tunaachana aje kivipi bro?
Ah,
Sasa si unaona kitu seriously, ona ona, tukaongee, tunaweza
hapana. We, enda tu, enda tu ingia zako. Ah, ah. Enda tu, enda tu.
Niliwaambia matako zingine. Na tu break mami, mimi
sasa unaona umefanya sasa, hizi ni gani
hata tu mbege, enda tu mbege.
sasa? Ndambega hadi already ashani
Siongei mimi
umefanya wewe, umekuja kuharibiana ndo ya wenyewe sure.
sina no.
Umekuja kuniharibia na sasa naenda wapi?
Pole.
Already huko nishakupiga, naenda wapi?
Jali huwezi kosa mtu. Ndio tembea tembea tu yule jamaa wa jipa anaweza rudi.
Hiyo.
Hii ni gani shule?
Jaribu.
Naharibu ndo ya mtu.
Enda tu beg. Ndio matako zingine si ya mtu mmoja, ya watu wengi. Kati yetu hiyo kitu.